Naam, karibu Smart Biashara Tutorial na leo nitaelekeza kuhusu jinsi ya kuweza kufanya expenses au tunasema matumizi. Lazima ulipie umeme, lazima ulipie kodi, lazima ulipie watu mishahara, lazima ulipie maji. Sasa hiyo ipo kwenye section hii hapa upande wa kushoto imeandikwa expenses. Expenses zipo katika category tofauti tofauti, na hii ni expenses list pale ambapo ukiwa ushaweka category unakuwa unapata expense list yako ya vitu ambavyo umelipia. Sasa tutengeneze expense list. Wewe kama mmiliki wa biashara unalipia expenses zipi? Tuseme cha kwanza napaswa nilipie kodi, unaweka kodi, hiyo ishakuwa category. Pia unabidi ulipie nini? Inabidi nilipie umeme, eh? Pia inabidi ulipie nini? Inabidi ulipie maji, eh? Inabidi ulipie nini? Pia inabidi ulipie chakula, eh? Kuna vitu kibao, chakula, eh? Pia ulipie nini? Unaweza kuwa unalipia internet kwa ajili ya kuweza kutumia mfumo wetu bwana, internet. Sasa pale unapokuwa unafanya malipo unakuja kwenye expense list. Sasa kwenye expense list tunalipia nini? Okay, tunakuja expense category. Expense category bwana, inabidi kwanza nilipie kodi kwa sababu huwezi kufanya biashara bila ile eneo. Na nalipia kwa nani? Frank John, mimi hapa kodi nalipia shingapi? Labda frame yangu nalipa 150,000, moja mbili tatu, 150,000 nimelipia. Nikipewa receipt inabidi ni upload hapo. Uki-upload hapa manake na receipt lazima uweke ili kuwa na kumbukumbu. Hata ukija kudaiwa unaambia bwana, receipt hii hapa ninayo kwenye mfumo, then una create. Ukicreate hii ya 150,000, ukija kwenye dashboard ndo sehemu ya expenses pale ambapo sasa na profit lazima itabadilika kwa sababu hii expenses inatoka kwenye revenue, ambapo pia ukija kwenye expenses hapa, expenses list, utaona expenses zote. Ukitaka kuona expenses za siku fulani hadi siku fulani au expenses alizofanya Frank unaziona. Ukitaka kuona expenses category ya internet utapata internet peke yake. Ukitaka kuona expenses category ya kodi utaziona. Ukitaka zote basi utabonyeza X hapo, ila utapata na kwa tarehe gani na tarehe gani utatengeneza from when to when hapo. Kwa hiyo hiyo ndo expenses ilivyo, ambayo inaweza kusaidia wewe kuendelea kuendesha biashara yako na pia kuweza kuona umepata faida gani ndani ya hiyo siku.